Kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, Roberto Oliveira Goncalves do Carmo almaarufu kama Robertinho amefanya ulinganifu katika mizania sawa zaidi baina ya kikosi cha klabu ya Simba na wapinzani wao ambao wanakwenda kucheza nao weekend hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, klabu ya Raja Casablanca kutokea pale nchini Morocco, ambako Robertinho anasema wanafahamu Raja ni timu kubwa Afrika, lakini pia Simba ni timu kubwa vile vile Afrika katika kile ambacho kinaonekana. Mazungumzo haya yamekuja wakati akifanya mazungumzo na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Simba, akieleza maandalizi yake kuelekea mchezo wao wa weekend hii dhidi ya Tai hawa kutokea pale Morocco, ambao walianza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza dhidi ya klabu ya soka ya Vipers ya Uganda kwa kumpiga mabao 5-0 katika ardhi ya nyumbani. Kwanza Omari, unakubaliana kwanza na hiki ambacho nakizungumza mwalimu, pamoja na kwamba moja kati ya sifa kubwa ya kocha ambao unapaswa kuwa nayo ni saikolojia ya kuweza kuwaaminisha kitu wachezaji wako, hata kama sehemu ambayo unaona kabisa ukweli unapingana na uhalisia, lakini wewe mwalimu unapaswa kuweza kuvaa bomu hili katika misingi ya kuweza kuliweka hili jambo. Unakubaliana na hii mizania ambayo mwalimu Robertinho ameizungumza in terms of quality, kwa maana ya ubora, experience, uzoefu wa mashindano na hata yale madaraja ya wachezaji baina ya Simba na Raja Club Athletics Casablanca?
Kwa kawaida ni ngumu sana kukubaliana moja kwa moja, na kinachokuja kubakia kwamba labda inawezekana akawa wamewazungumzia Simba wakiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, inawezekana, ila ukitazama kwenye upande wa mafanikio bado ni ngumu kwa Raja Casablanca kwa namna ambavyo wamekuwa pia wakishiriki na namna ambavyo wamekuwa wakiperform kwenye haya mashindano, kwa sababu wao tayari wamesha toa hili taji la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Lakini ukiachilia mbali eneo hilo, hata malengo yao sidhani kama wanaweza akawa wanalingana na Simba. Simba utisikia anakuambia wao wanahitaji kufika nusu fainali, lakini ukienda kuwatazama Raja Athletic Club wao utasikia wanakuambia labda wanahitaji kutoa taji. Maana yake ni kwamba tayari kuna upishano ambao unaonekana moja kwa moja kwenye upande wa mahitaji, lakini pia kwa namna ambavyo timu inavyoendeshwa. Ukienda hata kwenye thamani ya fedha, Raja Casablanca watabakia juu ya Simba, yani kwenye thamani ya kikosi cha kila mmoja. Achilia mbali hata eneo hilo, unawazungumzia Raja Athletic Club ambao wameanzishwa 1949 ndio mwaka ambao wameanzishwa, lakini tayari wana kiwanja ambacho kinaingiza watu 67,000. Maana yake hata kwenye masuala ya miundombinu bado wako juu zaidi ya Simba.
Manake wako juu zaidi ya Simba.
Lakini ukitoka huko, nimezungumzia kwenye upande wa ushindani, kwa maana kwenye mataji bado wako juu ya Simba. Ukitoka kwenye ishu ya mataji, ukirudi kwenye pitch, msimu uliopita Raja Casablanca alipiga hatua tofauti na Simba, si ndio? Na ukitoka hapo, rejelea hata msimu ule wa nyuma, the same pia alipiga hatua kuliko Simba. Maana yake ni kwamba ukirudi pia kwenye ushindani bado Raja Athletic Club yuko kwenye hatua ambayo ni nzuri. Kinachokuja kutofautisha ama kinachokuja kutotoa majibu ya moja kwa moja ni kwa namna ambavyo mwalimu amezungumza. Je, amezungumza akiwa amelenga kwenye eneo gani? Simba wakati anaenda kucheza na National Al Ahly, msimu ule ambao Al Ahly ametoka kucheza na Bayern, ilikuwa ni nusu fainali ile.
Nusu fainali.
Bayern anashinda kwa shughuli sio nyepesi, ilikuwa mechi ngumu sana. Simba hakuwa anatazamiwa kwamba huenda akapata matokeo. Nikikumbuka vizuri, nilikuwa na jamaa wangu mmoja wakati tunaenda kuangalia mechi, akaniambia wale wazee wa mikeka, Simba alikuwa amepewa odi ya 6. Maana yake alikuwa haaminiki kwa kiwango hicho, licha ya kwamba alikuwa amemfunga Al Ahly kwenye uwanja wake wa nyumbani kipindi kile.
Anaweza akatoboa.
Boko anatoa assist inaenda kwa Kagere, Kagere anafunga. Maana yake ni kwamba bado walikuwa hawaamini, na Simba alishinda bao 1-0, bao la Luis Jose Miquissone.
Ikisonea.
Sasa Inawezekana Robertinho akawa amezungumza kwenye engo ya Simba akiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ila kwenye ishu ya mafanikio, miundombinu, mataji, bado Raja Athletic Club anaweza akawa juu.
Japokuwa pia hata kama ikiwa ni kwenye engo ya Benjamin Mkapa Kimwaga, nadhani hakuna haja ya zaidi ya Simba kujiandaa vyema zaidi, hasa linapokuja swala la kukutana na timu ambayo ukiangalia wanakuzidi katika maeneo mengi zaidi. Lazima tukubaliane, Raja ni timu bora na kitakachowasaidia Simba kuweza kupata matokeo ni maandalizi bora zaidi kuliko haya maneno ambayo mwalimu anayazungumza kama ya kutia hamasa hivi ambayo mara nyingi yamekuwa yanasikika kutokea kwenye idara za habari Kimwaga.
Yeah, of course kuna kitu ulikizungumza mwanzo kabisa kwamba ni vizuri mwalimu kuongea hivyo ama kusema hivyo, kwa maana kuwaweka sawa wachezaji kiakili na kuweza kuwatoa yes, ile pressure katika mchezo wenyewe.
Psychological.
Lakini ibaki kwamba tulikuwa tunazungumza jana katika mchezo husika ambao wataenda kucheza dhidi ya Raja Casablanca. Maandalizi kitu cha muhimu sana. Unakutana na timu ambayo Mara amezungumzia hapa na kikosi cha gharama kubwa sana, takriban euro milioni 15 sawa sawa na bilioni 32, na wanafanya vizuri sasa hivi. Ukitazama hata pia katika ligi yao wana michezo takriban, wamecheza michezo 6, wamepoteza mchezo mmoja tu hapo ukilinganisha na ule kimataifa ambao wamecheza katika ligi yao. Kwa hiyo wapo katika consistency ambayo ni nzuri zaidi ya kupata matokeo. Wamewafunga RS Berkane, vilabu vikubwa sana pia kule kwao FAR Rabat. Kwa hiyo ni moja kati ya klabu ambayo ni kubwa.
Na ni mabingwa wa kombe la shirikisho msimu juzi, ukumbuke hawa.
Yes. Unakuja kuona jinsi ambavyo ilivyo.
Walicheza CAF Super Cup kama unakumbuka ile.
Yes kabisa. Kwa hiyo utakuja kuona ni kwamba sio timu ambayo ni ndogo na sio timu ambayo ya kubeza. Kikubwa ambacho Simba tukifanya ni kuweza tu kufulfill yale magap ama makosa ambayo tumeyashuhudia katika mchezo ambao umecheza mara ya kwanza dhidi ya Horoya na maandalizi makubwa. Lakini advantage ambayo Simba amekuwa nayo na kitu ambacho ni kizuri ni slogan yao ya kuwa kwamba kwa Mkapa mtu hatoki, yani wanachukua pointi 3, ni moja kati ya kitu ambacho kitawasaidia sana. Lakini kwa upande wa Raja Casablanca kuweza kufanya comparison kwa maana ya range kwamba ni timu ambazo ziko sawa na Simba kimafanikio, kimiundombinu, ni kitu ambacho hapana, ni hakipo, so possible kabisa. Yani Raja ni timu ambayo mafanikio makubwa sana kwa maandalizi tu kwa Simba hapo, hamna uchawi mwingine.
Kwa tunakubaliana kwamba Omari, hizi zama za maneno ya hamasa ni kama zimeshapitwa na wakati. Ni vyema sasa hivi yani mashabiki ama wadau wa football wakaambiwa ukweli kwamba bana, hii ngoma hii ngumu hii. Ili tuweze kupita hapa tunahitaji kuwa na usahihi wa matendo mkubwa, lakini pia tunapaswa kuwa na mpango mkakati wa kutekeleza mpango wetu ambao tuliuanzisha kuanzia kiwanja cha mazoezi kuliko kuwadanganya watu kwamba hii njia inapitika lakini kumbe kuna miba mingi sana.
Inategemeana mwalimu anazungumza hao maneno upande upi na upande upi. Inawezekana huku nje tunaambiwa wale Raja ni wa kawaida sana, wale wako saizi yetu, alafu akifika kwenye mazoezi anaambia I say Boko, hii mechi ni ngumu.
Alafu akifika kiwanja cha mazoezi
Yaani hii mechi ukipata nafasi, yani sio nafasi, nusu nafasi, itumie vizuri liwe bao.
Mbona umemtolea mfano Boko?
Sasa si Rafael bana, unaona?
Anampenda sana kumzingua Rafaeli huyo.
Kwa hiyo anazungumza, oa, ukuta wetu hakikisheni tunafanya vizuri. Hii mechi sio nyepesi, tunahitaji kushinda. Lakini akitoka huku nje anakwambia ni wa kawaida tu, wako ubavuni. Kuna ile kauli napendaga mtu ukienda Bandaumizi utasikia hawa saizi yetu wako kifuani, kifuani washawapiga tatu. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akawa anazungumza kwenye maeneo mawili tofauti.
Kabisa.
Anazungumza huku kwenye public pengine ili kuwafanya mashabiki waje kwa wingi, ni kipato pia, ila ya kuongeza hamasa.
Maana anaongeza hamasa.
Ila akiingia kwenye eneo sasa anaongea ukweli, jamani, yani ni saa tu hapo tunajadili, hii issue ngumu hii, alafu tukitoka wepesi tu wale tutawagonga, ila mkirudi mkishusha tu fedha, hii ni mechi ngumu hii, wanaweza akatufunga.
Kwenye mizania inakuwa haijabeba uhalisia ya. Wale watu ni hatari wale.
Ipululu walitufunga, tunasema la.